Jina la Bwana libarikiwe. Wasalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya pekee ambayo amenipatia leo kusimama mbele za watu wake. Mara kadhaa nilikuwa nikipewa nafasi hii kwa muda mrefu, lakini nilikuwa nikikwepa. Hatimaye leo nimekuwa Yona, nimetumbukia katika bahari na hatimaye kutupwa katika nchi ya Ninawi bila kujua. Ninawashukuru sana kwa namna ya pekee sana wahubiri waliokwisha kutangulia, ambao katika ujumbe wao wa kwanza katika somo la sadaka, ujumbe wao unasema umechoka, mwite Bwana kwa sababu yeye yuko karibu, anapatikana, mweleze shida yako. Lakini pia katika ujumbe ambao umekwisha kutolewa hivi punde na wahubiri hawa wa kwanza, unasema ya kwamba ni mara ngapi umeenda kupeleka shida zako kwa Yesu? Ni mara ngapi umemwambia Bwana shida zako? Anasema ya kwamba sikio lake si zito wala mkono wake si mfupi. Mkono wa Mungu si mfupi hata ushindwe kukufikia mahali ulipo. Wapendwa, ningetosha tu kwa ujumbe huo kusimama na kuomba na kurudi nyumbani. Wahubiri hawa wa kwanza wamekamilisha kabisa ujumbe wa siku ya leo, lakini basi tu kwa sababu ya itifaki kuzingatiwa, nami nitasema machache kwa kadiri vile Mungu atakavyonitumia. Ninapoangalia saa yangu nimebakiwa na dakika chache sana. Nimebakiwa na dakika chache sana kukamilisha utaratibu wetu wa ibada katika siku ya leo. Lakini nami nitajitahidi kuwa mwaminifu sana kwa kutumia muda uliobaki vizuri. Somo letu la mchana wa leo nimelipatia kichwa kinachosema namna ya kumtumikia Mungu. Namna ya kumtumikia Mungu. Tunawezaje kumtumikia Mungu? Hivi kweli tunamtumikia Mungu au tunajitumikia wenyewe? Mungu wetu alimtaka kila mtu Mungu wetu alimleta kila mtu duniani ili aweze kumtumikia. Tunaweza kumtumikia Mungu kwa namna mbalimbali. Namna mbalimbali ambapo tunaweza kumtumikia Mungu kwa ajili ya kufanya kazi yake. Tunaweza kumtumikia Mungu kama ambavyo waimbaji wetu hawa wamekwisha kutoka hapa mbele, wamekwisha kuimba na kwa namna fulani na kwa sehemu yao wameweza kumtumikia Mungu. Nitaomba msomaji wangu anisomee katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 19, Mathayo sura ya 19 na fungu lile la 16 na kuendelea. Unaweza ukanisomea? Mathayo sura ya 19 na mstari wa 16. Taendelea mpaka hapo nitakapo kuelekeza.
Mathayo 19 mstari wa 16 kuendelea. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani ili nipate uzima wa milele?
Akamwambia, kwani kuniambia habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo uwape masikini.
Ishia hapo. Katika mafungu haya tunamwona kijana mmoja ambaye alijulikana kama kijana mtawala na kijana tajiri. Kijana huyu alimjua Yesu kwamba ni mwalimu, lakini pia hakuishia hapo, alimtambua Yesu kwamba ni mwema. Ndio maana Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mimi mwema? Aliye mwema ni Baba yake Yesu aliye mbinguni. Kama tunavyoona katika kisa hiki ambacho wengi wetu tunakifahamu vizuri, tunaona jinsi ambavyo huyu kijana aliyekuwa na mali nyingi alipoambiwa na Yesu ya kwamba aondoke aende akauze vyote alivyo navyo akawagawie maskini, kijana huyu alikataa. Hivyo kijana huyu alikataa kumtumikia Mungu. Tumaini la kijana huyu lilikuwa katika utajiri wake. Tumaini la mtu huyu lilipatikana katika tu, lilikuwa katika uwezo wake wa kifedha alionao. Na tunapoendelea kusoma katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 21, ambalo fungu hili linasema ya kwamba hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Kwa hiyo kijana huyu tumaini lake kubwa lilikuwa katika utajiri wake aliokuwa nao. Hakujua ya kwamba aliyekuwa amempa utajiri huo ni Mungu ambaye ndiye aliyekuwa amemtaka kwamba akawagawie maskini mahitaji utajiri wake na kisha arudi akamfuate yeye. Lakini pia katika somo hili la leo nitasoma kidogo nukuu ya kitabu hiki cha Mashauri juu ya Uwakili, ukurasa wa 159. Kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili ukurasa wa 159 na kuendelea kidogo. Nukuu hii inapatikana katika ukurasa wa 159 kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili. Inasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibipo, na wevi huja na wevi huvunja na kuiba. Jiwekeeni hazina mbinguni, ambapo mwizi haji kuiba, wala nondo na kutu kuharibu. Anaendelea hapa kidogo, anasema mfano wa Kristo umbele yetu. Yesu Kristo alimtaka kijana kufahamu kuwa hakutaka chochote kwake. Kristo alimtaka kijana kufahamu kuwa hakutaka chochote kutoka kwake isipokuwa kufuata mfano ambao yeye mwenyewe Bwana Mungu wa mbinguni aliuweka. Aliacha utajiri wake na utukufu na kuwa maskini ili mwanadamu apate kuwa tajiri, na kwa ajili ya utajiri huu anamtaka kijana kutoa na kuacha utajiri wa dunia, heshima na anasa. Anajua kuwa upendo wao ukiwa juu ya ulimwengu watavutwa mbali na Mungu. Hivyo alimwambia kijana, nenda ukauze ulivyo navyo na kuwapa maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Mwisho wa kunukuu. Katika somo hili la leo tumeagizwa jinsi ambavyo tunaweza kumtumikia Mungu kwa kutoa mali zetu, kwa kutoa Muda wetu.